So painful. So painful. I knew this. Nilijua tu. Aya, yani nilikuwa nimeangalia tu na nikaona from the look of things haya yanaweza tokea. The Dangerous Police is fired. The Dangerous Police ndiye ashafutwa kazi kwa serikali. Kazi kwisha without even consultation. Mimi ninawaambia hapa Kenya, yani ni kama hatuna serikali. Ni kama tuko tunadandia kwa familia fulani ya mtu ambaye anatuongoza vile anavyotaka. Yeye ndiye anaamua leo wewe kaa, leo wewe kwenda na nini na nini na mambo kama hayo. Na kiukweli, kwa sababu the Dangerous Police ameonekana akifanya kazi ingine nzuri sana, maana amepata rifu yake. Katika hiyo wakati amepata rifu yake, akawa amekuja kusaidia the souls ambao wameteseka mahali fulani, ambao nakuambia kiukweli, ile kazi serikali inafaa kufanya ni kazi kama hii, but they are not doing it. Sasa saa hii kile kitu ambacho kimebakishiwa askari ni kuenda barabarani kukimbizana na Gen Z, kukimbizana na watoto barabarani. Hiyo ndiyo kazi ya polisi. Na pale ambapo utasikika wewe ni polisi, umeenda kufanya kazi kama hii the Dangerous Police amefanya, imagine you are fired for no good reason. Kisha na maana ulionekana ukifanya kazi yenye unafaa kufanya. Swali, hii Kenya yetu, hii Kenya yetu. Na mimi by the way nilikuwa naona mambo kama haya yanaweza yakatokea. Kumbuka ile wakati Gen Z walikuwa mbio, kuna yule polisi ambaye alichukua na yeye akainua placard juu yenye inasema serikali ni mbaya. What happened next? That police officer ambaye alikuwa ni wa prison fired, na kutoka hapo mshahara ikakaa, mshahara ikasimamishwa na yeye kazi imeenda. So that is why mimi ninasema hii Kenya yetu ni kama kuna watu fulani ambao wanaishi na wanakaa vizuri, na kuna watu fulani ambao wanaangalilia na kutaka na kupass rule kuhusu watu wengine. Hawa wanakaa wanastahili kukaa namna gani? Ni hivi. Na ukienda kombo bas. We, kabla tujaendelea, na kama huja subscribe kwenye hii YouTube channel, na kuomba tafadhali fanya hivyo. Ile kitu yenye iko, mimi nakumbuka ile wakati DCI Fred akisema mshahara yake wamehold na wanamtishia kumfuta kazi kwa sababu ya yeye kwenda kusaidia kwa seniordave. Na niliangalia nikakumbuka, nikawa najiuliza ile wakati si DCI Fred amepotea hapa, hatujui alienda wapi, wampigie simu hatumpati. I was thinking huyu mtu ameona tu kuna hatari iko mbele yake, inaweza ikamkuta, na yeye kwa sababu ako intelligent akaamua kupotea kidogo ili angalau akalinde kasi yake. So there came in the Dangerous Police. Na kiukweli the Dangerous Police ameweza kufanya kazi safi. Yaani amefanya kazi ile ya kutiliwa mfano. Amefanya kazi. Lakini tena nikaangalia nikajua huyu mtu, the moment serikali itachua kile chenye amekifanya huko nje, the moment serikali itaangalia hizi video wajue the Dangerous Police amefanya nini, nikajua hapa ataletewa shida na baraa. Ndio haya sasa the Dangerous Police. Maana ile kitu yenye hiko, hii kesi yenye alikuwa anafuatilia, Na hawa machangiri, majambazi wasumbufu ambao wamesumbua dunia hii yetu ya Kenya wanakuwa funded na OCS. OCS ni mkubwa wa the Dangerous Police. So it's as if wewe kazini kwako ujikute wewe ukifight with your boss. Kuna chemuka, kuna chemuka at that time. Na nikuambie mtu mwenye ataumia katika vita hivi ni wewe ambaye unapishana na bosi wako. Maana yeye ni bosi siku zote na ako na uwezo wa kukuwrite off. Bah, kwenda. Ako na huo uwezo. So that is the danger. That is the danger ambayo iko associated with the dangerous criminal. Yaani the dangerous police, not the dangerous criminal. Yule hata the dangerous criminal anafaa kupatikana akapigwa bunduki akaisha. Maana yule the dangerous criminal ndiye ako karibu sana na to the OCS. Na OCS ndiye anatumia hawa machangiri, hawa vijana kufanya hizi mambo zote za uhalifu wa kila aina. Yeye anawafund. That is why sasa hakueleweki, hata unajaribu kufuatilia senior Dave have tried ndani ya msitu. Wamefanya kazi nyingine kubwa sana. Lakini yote haya mtu mwenye amefanya mpaka hiki kikundi kimekuwa such strong ni serikali. Nikisema ni serikali mnaelewa manake the OCS ambaye ako associated with the kidnap of Grace ni mtu wa serikali. Na ni mtu mwenye anajua sheria. Lakini sasa kwa sababu ya tamaa ya pesa, tamaa imekuwa ni mingi. Sasa he doesn't care about maisha ya watu. Akukanyaga apite aruke juu, hana shida. Na hapo ndio tumefika. Hii nchi yetu ya Kenya. Watu ni werevu. Watu ni werevu na wanatumia wale ambao si werevu, wale ambao ni maskini, wanakanyagwa tu hivi. Mtu anakuja anamkanyaga alafu anaruka juu. That is what is going on. Ni kama for example, nikuletee example nyingine mzuri ili uweze kuelewa ni nini ninachozungumzia. Tuseme hapa kuna wall kubwa hivi. The other side of the wall kuna watu wanaocheza mpira huko the other side of the wall. Sasa upande huu kuna watu ambao wanataka kuona huo mpira to the other end. Kuna mtu, kuna mdogo, kuna mkubwa hivi na kuna mkubwa kabisa. Mkubwa kabisa akisimama hivi, ile wall inafika hapa, anaweza akaangalia ule mpira. Lakini sasa ile kitu ambacho amefanya, akaenda akaleta stool akasipanga kutoka stuli kubwa hivi mpaka ile ndogo. Ile ndogo, stuli ndogo akampatia yule mtoto mdogo, akakanyaga ili na yeye aone mpira. Na hata akikanyaga ile wall hawezi fika, kichwa chake hakiwezi pita. Yeye mkubwa mwenye akisimama chini kwa ground kichwa kinafika wall na mfika hapa anaona. Tena akatafuta ile stuli kubwa, yeye akakanyaga juu. That is what is happening with our country. Yaani yule mwenye ako na nguvu anakanyaga yule mwenye hajiwezi, yeye anaendelea kwenda mbele. That is what is happening. That is why ukiona Senior Dave anasaidia watu kiasi hiki, akihitaji nguvu imsaidie kutoka kwa serikali, wanakataa. Wanakataa, hawawezi. Akipata mtu mwenye ako willing, mwenye ako na roho ya utu, mwenye anataka kusaidia kama vile the Dangerous Police, akikuja Bwana Charles akimsaidia, mwishowe ile serikali inamuangalia inaona, oh, wewe ndio umeenda kusaidia maskini, mwenye hatutaki asaidiwe, haya, right off, kwenda, mshahara yako unasikia imefungiwa, sijui nini nini na mambo kama hayo. Sasa tunafaa kufanya nini kama mashabiki? Kwanza, let's pray for the police Charles tumweke katika maombi, manake kasi yake sasa iko hivi, maana ni wiki, almost a wiki imeisha wakiwa wanatafuta akina Chambe ndani ya msitu, lakini bado hawajawapata, wanaendelea bado kuwatafuta. But nafurahi kwa sababu Senior Dave wamepatikana na huyo Boris, wameungana na Njagi, watafute angalau waweze kuwapata ili arudi na yeye kazi yake iendelee vizuri. Lakini minus that ni Mungu atusaidie. But anyway, hayo tutaongea baadaye vizuri, tuwekane vizuri, tujue ni nini tunafaa kufanya. Kitu nitaweza kukuomba kutoka kwako, subscribe kwenye Amanya Media na sisi tusonge mbele pamoja. Tuendelee pia kuwaweka akina Senior Dave kwa mikono ya Mungu na ushindi uendelee kuonekana mpaka mwisho. Muwe na wakati mwema, nawapenda sana.